Mpenzi mtazamaji wa StarTV, karibu kwenye kipindi cha Tuongee Magazeti tunachokutangazia kutoka studio zetu zilizopo jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Christina Mbezi. Gazeti la Mwananchi ndilo linatufungulia kipindi chetu hii leo, ambapo ukurasa wa mbele kuna habari isemayo mtoto wa Nyerere afunguka uraisi. Ni baada ya mitandao kudai ameshauriwa kugombea katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu mwaka huu. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4, lakini ukurasa wa mbele pia kuna habari isemayo watu wanne wahukumiwa kunyongwa kwa kuwa albino. Watu wanne wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na kosa la kumuua Zawadi Magindu mwenye ulemavu wa ngozi, mkazi wa kijiji cha Nyamururu cha mkoani huko. Na zaidi na kuangazia ukurasa wa 4 ambapo kuna habari semayo mtoto wa Nyerere afunguka uraisi. Wakati CCM ikielekea katika kipindi kigumu cha kuamua mgombea wake urais kwenye uchaguzi mkuu ujao, Makongoro Nyerere ambaye ni mtoto wa baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere amezungumzia taarifa zilizoenea kwenye mitandao ya kijamii zikimtaja kuwa na mpango wa kuwania nafasi hiyo ya juu nchini. Nikiendelea kukuangazia yale ambayo yameandikwa kwenye gazeti hili, ukurasa wa 5 kuna habari semayo uandikishaji BVR Makambako wavuka malengo. Kazi ya uandikishaji wapiga kura katika kata za mji wa Makambako mkoani Njombe ilikamilika juzi kwa kuandikisha watu 46,709 na kuvuka lengo la makadirio ya tume la kuandikisha watu 32,370. Upinzani tume watofautiana uandikishaji Zanzibar. Wakati tume ya uchaguzi Zanzibar ikitangaza siku mbili kwa kila kituo kuanza uandikishaji wa wapiga kura wapya baada ya kura ya maoni, vyama vya siasa vimedai muda huo hautoshi kulinganisha na mahitaji makubwa ya wananchi kujiandikisha kupiga kura. BRN yaonyesha mafanikio. Waziri Mkuu Mizengo Pinda amesema utekelezaji wa mpango wa matokeo makubwa sasa BRN onyesha mafanikio makubwa licha ya baadhi ya watu kutilia shaka uanzishwaji wake. Na ukurasa wa 6 kwenye gazeti hili la Mwananchi kuna habari semayo kodi yazidi kuwaliza wafanyabiashara. Jumuiya ya wafanyabiashara wa Dar es Salaam imelalamikia serikali kwa kupandisha kodi hadi kufikia 100% bila kutathmini mwenendo wa biashara hapa nchini. Mkeketa alalamikia kutengwa ni mbunge wa Kilombero Abdul Mteketa. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Kwa upande wa gazeti la Majira ukurasa wa mbele lenyewe linaandika albino viongozi watifuana Ikulu, waanzisha vurugu kumpiga kiongozi wao, maofisa usalama waingilia kuepusha shari. JK asikia kilio chao, asikitishwa na mauaji. Ni habari inapatikana ukurasa wa 4. BRN imeleta neema, asema Pinda. Sekta ya afya, mazingira, biashara nayo kuchanua. Ni habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili la Majira. Albino viongozi watifuana Ikulu. Watu wenye ulemavu wa ngozi albino jana waligombana wenyewe kwa wenyewe ndani ya ukumbi wa wageni uliopo Ikulu Dar es Salaam, ambapo walikwenda kuonana na Rais Jakaya Kikwete ambaye alikuwa na kikao nao. BRN imeleta neema, asema Pinda. Waziri Mkuu Mizengo Pinda amesema kuwa serikali itahakikisha kuwa miradi inayotambuliwa na kuingizwa katika mfumo utekeleza matokeo makubwa sasa BRN ni ile yenye manufaa makubwa kwa wananchi wengi. Waliokufa shai wafikia 92, serikali yapeleka misaada. Taarifa iliyotolewa Dar es Salaam jana na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Dr. Florence Turuka alisema mafuriko hayo yamewaathiri wakazi wa kata ya Mwakata katika vijiji vya Mwakata, Numbi na Mwaguguma. Profesa Msola ya njia wanafunzi Kilolo. Mbunge wa jimbo la Kilolo Profesa Peter Msola ametoa vifaa katika sekta ya elimu vyenye thamani ya shilingi milioni 43 katika shule za msingi na sekondari zikiwemo vitabu jimboni humo. Mradi wa maji kuinufaisha Tabora. Serikali imeanza upanuzi wa mradi wa maji wa Ziwa Victoria unaolenga kusambaza maji mkoa wa Tabora kutoka kwenye bomba kuu la Kahama mkoani Shinyanga baada ya kubainika kuwa mkoa huo una uhaba mkubwa wa maji. Hilo ni kwa upande wa gazeti la Majira. Gazeti Mtanzania ukurasa wa mbele lenye linaandika watoto watano wazikwa makaburi mawili, serikali yaamuru miili ifukuliwe. Ni habari hiyo ukurasa wa 4 pamoja na hii semayo Albino wazichapa kavu kavu Ikulu, huku kukiwa na picha ikionyesha mwenyekiti wa chama cha Albino Tanzania Ernest Kimaya akimpiga teke mjumbe wa kamati ya chama cha wanaharakati cha Tunataka Haki ya Kuishi Nuru Chagutu nje ya lango kuu la kuingilia Ikulu jijini Dar es Salaam jana kabla ya kukutana na Rais Jakaya Kikwete. Na moja kwa moja na kuangazia ukurasa wa 4. Watoto watano wazikwa kaburi moja. Wakazi wa kijiji cha Mwakata wilaya ya Kahama mkoa wa Shinyanga jana walazimika kufukua makaburi mawili walimokuwa wamezikwa watoto watano wa familia moja waliofariki dunia juzi baada ya mvua kubwa ya mawe kunyesha kijijini hapo. Albino wazichapa kavukavu Ikulu. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, watu wenye ulemavu wa ngozi albino wamepigana ngumi na mateke wakigombea kuingia kumwona Rais Jakaya Kikwete Ikulu jijini Dar es Salaam. Nikiendelea kukuangazia yale ambayo yameandikwa, wauaji albino wahukumiwa kunyongwa, Rais Kikwete kuunda kamati kukomesha mauaji. Kigogo Rita atumia mgongo wa Chenge kukwepa escrow. Ofisa mtendaji mkuu wa wakala wa ufilisi na udhamini Rita Filipo Saliboko anayetumiwa kupata mgao wa shilingi milioni 40 za kaunti ya Tegeta Escrow ametumia mbinu zilizotumiwa na mbunge wa Bariadi Magharibi Andrew Chenge kukwepa kuhojiwa na baraza la maadili ya viongozi wa umma. Serikali yatakiwa kuwalipa deni wakazi wa Kipunguni. Kamati ya kudumu ya bunge miundombinu imeshauri serikali kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege nchini kulipa deni la shilingi bilioni 18 wanalodai wakazi wa Kipunguni kama fidia. Wasira aruhusu uagizaji sukari kutoka nje. Waziri chakula na ushirika Stephen Wasira ameruhusu uagizwaji wa sukari kutoka nchi kukabiliana na upungufu wa bidhaa hiyo nchini. Ni kwa upande wa gazeti Mtanzania. Gazeti Uhuru lenye andika albino wazusha varangati Ikulu, shughuli za simama kwa muda, polisi waingilia kati, watoleana maneno makali, wawakataa viongozi wao wanaohukumiwa kunyongwa akiwemo mume. Shughuli katika eneo la mapokezi Ikulu jijini Dar es Salaam jana zilisimama kwa muda baada ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino kuanzisha vurugu kubwa. Waathirika wa mafuriko wafunguliwa vituo maalum. Serikali imeanzisha vituo maalum kwa ajili ya kuwahifadhi wananchi walioathirika na mafuriko yaliyotokea juzi wilayani Kahama mkoani Shinyanga, ambapo watu 42 walipoteza maisha na wengine 574 kujeruhiwa. Kurasa za ndani zaidi kwenye gazeti hili la Uhuru. Uzinduzi siku ya wanawake leo. BRN yaonyesha mafanikio. Serikali imesema itahakikisha sekta ya miradi inayotambuliwa na kuingizwa kwenye mpango wa matokeo makubwa sasa BRN ya mpango huo kuonyesha mafanikio. Bunge laitaka serikali kulipa fidia Kipunguni. Na habari nyingine sema wachachamaa. Wabunge wa Dar es Salaam wataka mamlaka mapato Tanzania TRA na jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania kukutana ili kuangalia namna ambavyo wataweza kufanya mashine za EFD kuwa rafiki kwao. TRA yanasa malori ya magendo. Ukamatwaji wa malori yanayosafirisha mizigo kwa njia ya magendo kutoka Kenya kupitia mpaka Sirari mkoani Mara umezidi kushika kasi. Na ukurasa wa 5 kwenye gazeti hili, Dr. Magufuli amcharukia mkandarasi.